Hatima ya Urusi na Ukraine iko mikononi mwa nani? Mtata Vladimir Putin anaondoka Kharkiv na kuacha majonzi na makovu yatakayodumu miaka 2000 katika historia ya dunia. Kama Moscow walisema mwanzo, sasa wanaenda kuongeza nguvu huko Donbas. Hatukuwahi kuwa na operesheni kubwa kama hii tangu mwaka 1945. Acha manyang'au wanyukane. Finland amepaniki baada ya kukatiwa huduma ya umeme, maana Finland walikuwa wanatumia umeme wa gesi. Taifa hilo lina watu milioni 5.5. Hawa kuingia vitani ama kuvimbiana na Urusi ni kuchanganyikiwa tu. Kwa sasa Urusi yuko vitani na taifa la Ukraine lenye watu milioni 44. Baadhi ya mataifa wawe wapole, maana wanampa mzigo baba yao Marekani. Ulaya wanapambana sana, maana Vladimir Putin kaweza kuinyoosha dunia. Ndugu yangu Mali Hoja anadai ya kwamba Finland hawamwogopi Urusi ni vichekesho. Ni kweli wanasema Finland ni moja ya taifa ambalo wana silaha za kisasa zaidi kuliko Ukraine. Nafahamu ya kwamba asilimia 35 ya silaha barani Ulaya wamenunua kutokea Marekani. Finland wamegavirika baada ya kukatiwa umeme na kufungiwa huduma za gesi. Wataishije wazungu? Maana gesi kule kwao ndio maisha. Bila gesi wazungu hawana chochote, na asilimia kubwa gesi inayotoka Urusi inapitia Ukraine kwenda Ulaya. Nazikumbusha serikali za Afrika ya kwamba bado kuna miezi 6 mingine migumu. Huo mshahara mliongeza unaishia kwenye makato tu ya pay as you earn, yani pay. Upande wa pili Urusi anakwambia the winter is coming. Vladimir Putin anawanyosha wa Ukraine, lakini nakula mpaka kwetu pia. Vita vya Ukraine na Urusi vinatunyoosha mpaka wa Afrika. Nilisema ya kwamba bei ya mafuta ya Tanzania imepanda, ikaja hoja ya kwamba imepanda duniani kote kutokana na mtanange wa Urusi dhidi ya Ukraine. Ni kweli Urusi anachangia kwa asilimia 12 ya mafuta ulimwenguni, ila mbona bei ya mafuta Uganda iko chini kuliko Tanzania? Na mbona bei ya mafuta Burundi iko chini kuliko Tanzania? Na mbona bei ya mafuta Kongo iko chini kuliko Tanzania? Na mbona bei ya mafuta Libya na Sudan iko chini kuliko Tanzania? Na mbona bei ya mafuta Malawi iko chini kuliko Tanzania? Na mbona bei ya mafuta katika mataifa 30 ya Afrika iko chini kuliko Tanzania? Changamoto kubwa ya Waafrika kwa ujumla, wanaendesha mambo kisiasa sana, na kwa sasa kila kitu tunatupia lawama kwa Vladimir Putin. Kununua mafuta moja kwa moja Urusi ni bei rahisi mno. Nchi inaendeshwa na wanauchumi uchwara ambao hawajui njia sahihi ya kupunguza mfumuko wa bei, bali wanawadanganya wafanyakazi na asilimia 23. Ila hakuna shida, ngoja niendelee na Vladimir Putin ameweza kunyoosha dunia. Sri Lanka wamekosa cha kufanya. Ukosefu wa viongozi makini unaigharimu Sri Lanka. Taifa hilo linadaiwa bilioni 51. Sasa angalia hapo watachomokaje. Changanya na vita vya mbabe wa kivita Vladimir Putin, hali ya uchumi inakuwa ngumu zaidi. Zambia wanadaiwa bilioni 13 dola za Kimarekani. Maana yake Zambia watadaiwa maisha yao yote. Mataifa ya Afrika yana wauchumi wa hovyo sana ambao hawawezi kuwashauri viongozi wao ipasavyo. Unapandishaje mshahara wakati maisha yako juu na gharama ya maisha iko juu? Huu ulaghai unaofanyika miaka na miaka utaisha lini? Niliwahi kusema ya kwamba Tanzania ni moja ya nchi yenye makato mengi mno barani Afrika. Makato ya hovyo, ndiyo maana hata sekta ya utalii inaingiza watalii milioni 1.3 mpaka milioni 1.5, wakati Morocco na Afrika Kusini wanaingiza watalii mpaka milioni 12. Au na hii pia tutamlaumu Vladimir Putin? Hakika koti la babu halikosi ugoro. Unashangilia kupanda kwa mshahara wakati hakuna kilichoongezeka. Hapo ni kujidanganya tu. The more you earn, the more you may pay. Unamwongezea mshahara mfanyakazi wakati gharama ya maisha ni kubwa. Nilimuuliza mwanauchumi mmoja anielezee kwa kina ni nini maana ya kuongezwa mshahara kwa asilimia 23. Anabaki ananiangalia usoni.
Utafikiri mimi ndio Vladimir Putin. Mwanauchumi anashindwa kufafanua kwa kina nini maana mfumuko wa bei pale maisha yanapopanda na gharama maisha yanapokuwa kubwa. Hata ukiongeza mshahara kwa 300% ni sawa na bure tu. Zaidi ya hapo unakuwa unamuongezea Mwafrika matatizo na maumivu. 23% haina maana kama serikali imeshindwa kuzuia mfumuko wa bei. Rais alisema ya kwamba vitu vitapanda bei na vimepanda kweli. Au tumsingizie Vladimir Putin? Kama hiyo haitoshi, vikosi vya Urusi vimeanza kuondoka katika viunga vya jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine la Kharkiv, ikiwa ni baada ya kushambulia vibaya mji huo kwa majuma kadhaa na 80% ya mji huo umeharibiwa vibaya mno, yani hautamaniki kabisa. Urusi iliufanya mji huo kuwa chekecheke. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa jeshi la Ukraine ambalo limesema pia majeshi hayo kwa sasa yanaongeza mashambulizi yake katika eneo la mashariki lenye utajiri wa viwanda. Vladimir Putin anaondoka kwenye viunga vya Kharkiv baada ya kukamilisha lengo lake muhimu, na sasa kama nilivyosema mwanzo ya kwamba nguvu kubwa ipo huko Ukraine mashariki na kusini, yani Donbas. Kama hiyo haitoshi, mkuu wa majeshi wa Urusi amesema vikosi vya Urusi na vifaa vyake vya kivita kwa sasa vinaelekea upande wa mashariki mwa jimbo la Donetsk kwa lengo la kwenda kuwashambulia wanajeshi wa Ukraine waliosalia huko pamoja na ngome yao. Kutokana na hali hiyo, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema Ukraine inaingia kwenye kipindi kigumu cha vita vya muda mrefu, huku Rais Volodymyr Zelensky akisema Ukraine inafanya jitihada kubwa kuwaondoa wavamizi, lakini matokeo ya vita yatategemea uungwaji mkono wa Ulaya na washirika wengine. Upande wa pili, Marekani tarehe 19 watatoa maamuzi juu ya bilioni 40 ambazo Joe Biden ameomba kutoka katika bunge la Congress. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwanagasia. Shukran kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.